Fitness.
Mimi kuhusu mtoto yani hata awe na uzito gani, yani mimi hata bado sikupima. Hata awe na kilo si ngapi. Yani mimi mtoto alikuwa anaruka, yani nataka nipige naye hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yani haina cha uzito na haina maya sikupima.
Au vipi?
Mimi niko fresh.
Kisasi au ni
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Au sio bwana? Kutupa uzima mpaka siku hii ya leo, tarehe ngapi leo?
Leo tarehe, yes.
16. Ya mpaka leo tarehe 16. Maana hapa zibaki muda mchache, au sio bwana? Mimi kazi yangu nadhani Blue Fire timu Mchanjo. Wao wenyewe wananijua. Wananijua kazi yangu. Sinaga kazi mbovu. Sinaga mbambamba. Hasa hapo wadogo zetu kama hawa sisi ndo tunawataka. Kwa sababu huyu anakuja vizuri. Yuko vizuri. Sio ndezi. Ushanielewa? Yaani sio ndezi. Ila sasa mimi sasa Mchanjo. Mimi kiboko yao hawa wanaekuja machipkizi hao. Ndio mimi kiboko yao. Mimi ndo nawataka hawa wanachipukia. Sasa wanavyoniomba kama hivi ndio inakuwa ndo vizuri. Yaani ndio kuna noga. Kwa hiyo mwenyewe nimependa, nimefurahi yani kucheza na mdogo wangu.
Au vipi?
Sababu ni mdogo wangu. Sasa wewe ukiniambia mimi Tanzania nikamudu unakuwa unakosea. Sababu kwa nini ameweza mechi ngapi? Wewe umeona mechi ngapi kacheza? Ngapi?
Kabisa mechi nyingi.
Yaani nje hajaenda kucheza mechi hata moja.
Nje ndo hana uzoefu, ila ndani anajua kabisa jinsi ambavyo.
Hana hata moja. Nisikize. Na hata ndani yenyewe ana mechi kadhaa. Sasa usitake mimi niongee, ushaelewa? Sababu ana mechi tano tu. Ushaelewa?
Uzoefu kapata sasa.
Kwenye mechi tano huwezi kupata uzoefu.
Kwa nini?
Mimi ndo nakwambia. Mimi nina mechi zaidi ya 40 na kitu. Alafu cheza mechi kibao. Ila sasa kikubwa ni tombe Mungu, tombe uzima, au sio bwana? Naye kajiamini, naye kajipanga, si ndio? Ndio maana yake. Yaani mimi hapa ona mimi. Sio kama labda najisifu sana, au sio? Ila vyama ambavyo nimepitia mimi au njia nilopita mimi, hamna bondia yoyote anaweza kupita njia yangu mimi, ushaelewa? Kwa hiyo mimi njia yangu mimi ya kipekee yangu. Alafu kwangu yeye mwenyewe elewe kwamba kwangu mimi no way. Kwangu mimi hakuna njia, hakuna njia, ila sitaelekeza marefali na majaji. Kwa sababu nchi yetu wote. Ushanielewa? Nchi sio ya mtu mmoja, sio ya mtu mmoja. Sitaeleza marefali na majaji. Ushaona? Wafanye haki. Yaani inachotakiwa kifanyike haki.
Au sio?
Promoter husiki wala nani husiki. Ila majaji na marefali tunawajua. Tunawajua vizuri.
Vizuri.
Yaani hamna sababu yoyote zaidi ya marefali na majaji tu mwanangu. Ushanielewa? Yaani marefali na majaji ndio wana organization kubwa. Ushaona? Ila mimi ninachotaka mimi na mtoto. Watu wachie wawili tu ulingo.
Ulingoni.
Watu hao.
Watu wawili.
Yaani mtubee tu. Alafu ulingo utafanyaje?
Utaongea.
Utaongea. Yaani jinsi atavyokuja yeye. Atavyokuja mimi ndo nitavompokea bwanangu. Ushanielewa? Atavyokuja mimi ndo nitampokea.
Utampokea.
Ndo nitampokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi maandalizi yangu yako fresh. Yaani fight hata kusema sasa hivi tuve glove hapo. Kwa hiyo sasa mimi ninachomwombea yeye uzima tu ifike, ushanielewa?
Kula kwa jasho.
Kwa sababu unajua kila mmoja ujue ana maono yake, ushanielewa? Kila mmoja jinsi anavyoona. Au unasemaje? Yaani ndio Mungu alivyokuwa fundi. Kila mmoja ana maono yake na kila mmoja ana mtazamo wake. Na kila mmoja ana fikra zake. Lakini wote ni binadamu, wote viumbe. Ushanielewa? Ila mimi nikionyesha kwamba mimi ni uzima tu na kumwombea mpinzani wangu. Tarehe 24 tuingie kwenye uli. Ehe. Haina nini la nini pale, uwezo ndio huo.
Au vipi?
Yaani uwezo pale ndio uongee. Mikono ndio iongee.
Iongee.
Sasa sijajua muonekano wake kwa sababu kila mtu anaongea anachojua yeye. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi ya kuongea hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu tufike salama, usiku wa pambano na mpinzani wangu tufike salama.
Wapi nje na wapi?
Kwa sababu mafanikio siku zote unabidi ucheze na mtu aliyokuzidi. Kwa hiyo mimi kama naenda kuchallenge naye. Kwa hiyo tutajua hiyo siku tarehe 28 ikifika.
Inawezekana ni game ya 5 au ya 6 kwenda kushinda ushindi. Je, inawezekana ni uhakika kabisa ukashinda au lolote linaweza likatokea kwamba tusubiri tarehe 28?
Tusubiri 28 lolote linaweza likatokea, maana hiyo ni mchezo.
Ah, poa tu kama vipi? Baridi.
Ndio.
Unasema fresh.
Ndio.
Yaani Ali ni bwa mdogo kiumri. Kiumri kweli ni bwa mdogo. Lakini shughuli yake wenyewe wanajua.
Shughuli yake.
Wenyewe wanajua.
Si ndio? Kabisa.
Alikalili Jamali kunoga. Bichi pale kilichomtokea wenyewe waliona na Haidari alikuwa shahidi. Kwa hiyo na Haidari naye anakalili kitakachomtokea mimi sijui, atajua mwenyewe hiyo tarehe 28 ya.
Atajua mwenyewe. Sawa, mmejiandaaje zaidi kuelekea hiyo tarehe 28 kabisa itumalize kabisa kwamba watu ambao wanamfuatilia Haidari na Ally Sewe.
Mashabiki waje kwa wingi, waje kuona show.
Waje kuona show.
Yeah. Unajua nikwambie. Sisi tulikuwa tunafundisha nidhamu mabondia wetu jimu, kuanzia jimu mpaka kwenye maisha ya kawaida. Haidari ni kaka mkubwa kwa Ally Sewe. Lakini sasa kwenye kazi yani, ujamaa ukagashari siku zote, si unajua?
Noma.
Yeah.
Bwana, yani yeye, yani ona i game. Ona game, yani game itakuwa kama ile picha ya Tai Chi ya Jet Li. Unaona picha ya Tai Chi ya Jet Li?
Najua
Ajikuta yupo kata hapa anauliza nani kauzwa na nani, lakini yupo kwenye mapambano. Ushaelewa? Ndio kitu cha mdogo wangu. Alafu sasa kwa huyu tu.
Sio kwa huyu, sio kwa huyu. Wanaonifuatilia ni wengi tu. Wadogo zetu wapo kibao, au sio bwana? Yaani mwingine kama sababu mimi ndo kiboko yao. Namba D zinazokuja, oh namba D zozote zinanisikia. Namba D, oh mimi yani mimi milango ipo wazi. Au sio bwana, mimi si wazi.
Yoyote.
Tafuta promoter namba D yoyote, ila kwamba uwe na rekodi nyota moja, moja na nusu hapo uhakika. Namba D yoyote zipo nyingi. Au sio bwana? Yaani mimi hapa nipo tayari kupigana na wadogo zangu sababu hao ni wadogo zangu. Tutapeana chai fresh.
Huyu ni mtoto wangu wa nne na respect kwetu ni kitu muhimu sana. Hata ndugu zake ukiwaona ni hivyo hivyo, sio waongeaji. Mchezo wa ngumi huko mdomoni. Mchezo wa ngumi uko ndani ya ulingo.
Uko ndani ya ulingo.
Yaani unaona mpaka tukamwambia nenda kacheze. Kwa hiyo tumemwamini nenda kacheze. Huu mchezo, yani mimi ninavyojua mimi kwenye mchezo anaojiandaa vizuri ndo anashinda.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.